Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana,
Ni wajibu wetu kwa mafunzo ambayo tuliyapata kuhakikisha tunayapeleka kwa wao ambao wanakwenda kwenye ngazi ya kata kwa ajili ya kutoa mafunzo. Sisi tulipikwa, tumeiva, na ni wajibu wetu sasa sisi kupeleka hayo mafunzo kwao kwa ajili ya kwenda kutekeleza sheria ya uchaguzi na kuhakikisha kwamba wanasimamia uchaguzi katika haki na uhuru.
Ikiwa mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata katika jimbo la Bagamoyo, ni tunahudhuria mafunzo haya ikiwa ni kwa mujibu wa sheria za Tume Huru ya Uchaguzi wa Taifa, ambapo kabla ya zoezi kuanza lazima kama wasimamizi ngazi ya kata tupokee mafunzo. Matarajio yangu ni kwamba utakapopata mafunzo haya yatatusaidia kwenda kusimamia uchaguzi katika ngazi ya kata kwa kuzingatia maelekezo, sheria na kanuni za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo inasisitiza kutenda haki kwa vyama vyote na kutoa haki sawa kwa kila mwenye kustahili hiyo haki. Kwa hiyo matarajio yangu kwa niaba ya wenzangu ni kwamba mafunzo haya yatatuongezea ufahamu na uelewa wa kulifanya zoezi zima la uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge kwa mwaka huu 2025 kutendeka kwa haki kwa kila raia na kwa kila mgombea na kwa vyama vyote.
Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ambao mafunzo haya yanaanza leo tarehe 4 kwa siku 3 mfululizo, lakini mafunzo haya yanatuandaa sisi kusimamia uchaguzi huu mkuu kwa weledi, kwa kuzingatia kanuni, sheria na miongozo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka huu wa uchaguzi, lakini pia atatusaidia kutenda haki, kuzingatia maadili ya uchaguzi, kuwa karibu na wadau wa uchaguzi kama viongozi wa vyama vya siasa, kuzingatia kanuni lakini pamoja na ratiba ya uchaguzi. Kwa hiyo tumejipanga kushiriki vizuri kikamilifu, kujifunza, lakini pia kuhakikisha yale yote tuliyoelekezwa na yote tutakayoyasoma kwenye miongozo inayotolewa tunayazingatia ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa huru, haki na amani.